Mwalimu ametoka kwenye timu ndogo kwenda timu kubwa?
Hapana. Mwalimu ametoka kwenye timu kubwa lakini kaenda kwenye timu ambayo inafanya vizuri kwa hivi sasa.
Yaani kwamba kwa current performance.
Yeah, kwa current performance, kwa sababu kwenye sayansi ya michezo tunagawa vipindi vya ufanisi kwa timu katika nyakati tatu. Tuna peak performance, tuna under performance, pia tuna moderate. Kwa hiyo timu inapokuwa imepitia ile peak performance, lazima tu kuna kipindi itakuja kushuka na huenda ikajikuta zaidi iko kwenye under performance. Wydad tunawaona kwenye hiki kipindi. Kwa hiyo hatuwezi kuwacategorize au kuwachukulia kama ni timu ndogo kwa sababu ni moja ya vilabu ambavyo vimefanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya CAF barani Afrika. Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu ukimtoa Al Ahly, timu namba 2 ambayo unaifikiria kichwani, ya pili ni Wydad Athletic.
Ndio.
Nadhani kwa Selemani Mwalimu kile anachokwenda kuongeza Simba cha kwanza ni experience. Kwa nini nasema experience? Kwa sababu ameweza kucheza kwenye mazingira ambayo ni under pressure zaidi. Tumeona nchi za wenzetu, kwa mfano nchi za Kiarabu, ukiwa unacheza mechi mashabiki wanakuwa na influence kubwa sana kwa wachezaji wao. Kwa hiyo umeona kucheza ndani ya mashabiki kama wale, unakuwa mchezaji ambaye unabidi uzoee mazingira kwanza, control pressure ya pale, lakini pia amekuwa mchezaji ambaye amehusika kwenye mashindano makubwa zaidi duniani ambayo tunaweza kusema kwa Afrika inaweza kuwa ni mara yao ya kwanza kushiriki.
Ndio FIFA Club World Cup.
FIFA Club World Cup kacheza mechi mbili dakika 73, sio mbaya. Yaani kucheza hata dakika 2 unapata experience. Kwa hiyo umeona kwa ndani ya mechi mbili amecheza dakika 73.
Ndio.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ana experience kubwa. Kwa nini anakuwa tofauti na au kitu gani cha tofauti kuja kukileta na kwa klabu ya Simba? Moja ni experience kama hivyo tumezungumza kwamba ameweza kucheza kwenye mazingira tofauti tofauti. Ameweza ku compete na wachezaji baadhi ambao ni wachezaji wazuri. Tumeona hatuwezi kwenda to na wachezaji wa Kiarabu. Yaani kucheza mbele ya Waarabu inabidi uwe na kazi ya ziada. Kwa hiyo Selemani Mwalimu ana potential ambayo Mwalimu Fadlu Davids aliiona na kuweza kuiomba saini yake, lakini pia baadhi kumpata kwa mkopo, lakini.